Usiku wa kuamkia leo Septemba 9 mwaka 2023 mida ya saa 5 na dakika 11 usiku, tetemeko kubwa la ardhi lilitokea nchini Morocco na kusababisha vifo vya watu wengi, wengine kuwa majeruhi, lakini pia tetemeko hilo lilipiga na kuharibu majengo na mali katika mji wa kale nchini Morocco. Mpaka kufikia sasa hakuna idadi kamili ya vifo wala majeruhi, kwani idadi inazidi kuongezeka muda baada ya muda. Lakini kutokana na ripoti iliyotufikia hivi punde kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo, inaeleza kwamba hadi kufikia sasa watu zaidi ya 800 wameaga dunia na wengine zaidi ya 600 wamejeruhiwa. Kulingana na vyombo vya habari vya Morocco, hili ndilo tetemeko la ardhi lenye nguvu zaidi kuwahi kukumbwa nchini Morocco hadi sasa. Tetemeko hili liliwafanya wakazi wengi wa Morocco walale nje usiku kucha, na serikali iliwaamuru kwamba wasirudi majumbani kwao mpaka hali itakapokuwa shwari. Hospitali na sehemu za huduma ya afya zimeonekana kumiminika watu wengi waliojeruhiwa, na mamlaka imetoa wito kwa wakazi kuchangia damu ili kuokoa maisha ya majeruhi. Kitovu cha tetemeko hilo kilikuwa juu katika milima ya Atlas, ambapo ipo takriban kilomita 70 kusini mwa mji wa Marrakesh. Majeruhi wanazidi kuongezeka, lakini vikosi vya uokoaji vinafanya jitihada za kuokoa watu huku huduma ya kwanza ikiendelea kutolewa kwa waathiriwa. Hata hivyo, mamlaka ya Morocco inayofuatilia matetemeko ya ardhi imetaja kuwa katika ukubwa wa 7.2 katika kipimo cha Richter, wakati mamlaka ya jiolojia ya Marekani ikisema tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa 6.8. Rais wa Marekani Joe Biden ameeleza masikitiko yake kwa wahanga wa tetemeko hilo na kuongeza kuwa Marekani iko tayari kutoa msaada wowote utakaohitajika. Lakini pia ameonyeshwa kuhuzunishwa sana na kupoteza kwa idadi kubwa ya watu na uharibifu unaofanyika na tetemeko hilo, huku akisisitiza kwamba mawazo na sala zetu ziko kwa wale wote walioathiriwa na ugumu huu mbaya. Tetemeko kama hili lilishawahi kutokea mwaka 2004 ambapo takriban watu 628 walifariki na wengine 926 walijeruhiwa wakati tetemeko la ardhi lilipopiga eneo la Al Hoceima kaskazini mashariki mwa Morocco. Tetemeko hilo pia lilisikika katika miji ya pwani ya Rabat, Casablanca, Essaouira, pia katika nchi ya jirani ya Algeria, ambapo Algeria pia walishawahi kuwa wahanga wa tetemeko la ardhi lililotokea maeneo ya El Hasnam mwaka 1980 na ilikuwa ni mojawapo ya matetemeko yaliyosababisha uharibifu mkubwa sana, ambapo iliua watu 2500 na kuwaacha watu 300,000 bila makazi. Hii ni Yuboxtv, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yoram.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.